Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal izza, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ihsan na taufiki yake ametuchagua tena leo ndani ya mwaka huu 2025 kuidiriki kwa mara nyingine Ramadhan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asizichukue kwanza roho zetu, at least kwanza tuipate saumu hii na saumu yenyewe iwe makabul. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Marekani ambao walitasadaka mwanzo mwanzo wa Ramadhani kama siku mbili tatu zilizopita kwa kuwaletea iftari mashekhe wetu kina Sheikh Haidar na wenziwe, lakini pia na baadhi ya vijana, na alhamdulillah wote wamepata. Kwanza tuchukue fursa hii kuwashukuru kwa hili pale ambapo wametoa, Mwenyezi Mungu awazidishie badala. Lakini kwa sababu Sheikh Othman Maiko nyuma yake kuna watu wengi, naona kama ndo robo tu walopata na wengine bado hawajapata kabisa, hawajapata. Kwa hiyo insha Allah watakaoweza tena kuwapatia wengine, hasatan ikibidi busatu letu la Ijumaa lote, ikibidi busatu letu la Ijumaa lote, basi pia vile vile tunawaomba wafanye hivyo, Mungu atawalipa badali. Kwa sababu sina haja ya kusema hivyo, lakini huwa naulizwa, Shekhe, safari hii tunataka tupeleke Kenya na Uganda labda futari hizo. Tawaambia wapeleke, lakini na huku kwetu mahitaji bado hayajaisha. Lakini niongezee hapo hapo, futari hizo nzuri kweli kweli, maharage, michele, lakini kuna watu wana allergy wengine kuambia mimi maharage sili, lakini kuna chakula akinaga allergy, chuma cha mkuranga ashakijua, nayo ni makaratasi haya, nayo yakija hewallah. Alimuradi tu inshallah, kila mmoja kwa upande wake atasadaka kwa ajili ya Ramadhani. Kila mmoja akija atasadikie sadaka yake kwa ajili ya Ramadhani. Mmoja leo wakati naenda Ijumaa, Sheikh Slim, mmoja ya wake zangu ananiuliza, ananiambia, mbona sisi hatujagewa ngano zile na michele na mafuta? Nikamwambia zile sio zenu. Wagawaji wajasema na Sheikh Osman Michael yumo ndani yake. Kasema za vijana wake, kasema na za mashehe fulani. Ila niwaombe tu wale watasadakiji waendelee kutasadaka, lakini niwaombe wasinifundishe ile kugawa, wasinipangie, kwa sababu wasingenipangia nilimkusudia sana Sheikh Shabani. Katika baadhi ya waliohitajia yeye nafikiri ni muhitaji zaidi, lakini sikumpa kwa sababu sikuambiwa. Kwa sababu sikuambiwa, nilifuata maelekezo. Kwa hiyo mkitasaddaq, hebu fanya hivi, ukiona umetaka kugawa basi labda cha shendo ukigawe, hiki chako bwana, afu hiki peleka unapojua. Pia ni ugawaji mzuri huo. Haya, upande wa pili nimalizie somo la leo baada ya kumshukuru ndugu yetu Sheikh Hassan Ngonyo kwa maneno mazuri haya, amestashairi maneno matukufu. Allah ampe nguvu za saum na Allah aitie furaha nyumba yake Ramadhani mpaka nje ya Ramadhani. Lakini Kwa kweli sisemi urongo, huu mwanzo mwanzo wa Ramadhani jua linawaka kweli kweli. Mnasemaje wenzangu? Wallahi jua linawaka na linawakia mfukoni. Simu nyingi ninazozipata, shehe, hapa nina miogo tu bado 5,000. Wallahi mpaka unaona ah. Mwingine anasema shekhe, leo siku ya tatu hatujaftari. Kwa hiyo hali ni ngumu. Sisi wafanyabiashara tunauza hichi, tunafanya hiki, tunaiona hali si kawaida. Hebu niambie yule mtu ambaye ni employed, ni amilun, ni mfanyakazi tu au ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara ndogo ndogo, habari yake nzito. Kuna wengine walikuwa wakiendesha biashara zao kwa kuuza chakula cha kupikwa, sasa hivi wanafanyaje? Hatari. Mwingine Muislamu alikuwa akiuza mahindi, sasa hivi ndo kashafunga. Habari yake nzito kweli kweli. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili jua lipungue ukali wake, tupate futari, tupate nguo za sikukuu na kadhalika. Mabwana, leo na maneno yafuatayo. Maneno yangu ninayotaka kuyafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani baada ya kutupa sheria nyingi za Ramadhani, anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa saum kina baba sasa kuwaendea wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni nguo zenu na ninyi ni nguo zao. Shekhe, wakati nakuja kwa gari nilipigiwa simu na mama mmoja akitaka fatwa. Anasema shekhe, na mwaka wa tatu wakati nakuja sasa hivi tena, tungekuwa kwa gari ningekupa ile fatwa umjibu mwenyewe. Anasema shekhe, na mwaka wa tatu naishi na mume wangu, ndoa ina muda mrefu, lakini huu mwaka wa tatu hajawahi kunigusa, na nikimuomba naambulia makofi, alafu ananiambia yeye anapata nje na mimi ambia ukitaka nawe katafute nje, na wewe katafute nje. Hii ni hatari sana, hatari. Sasa tendo hili lilivyokuwa na umuhimu zaidi, Allah anasema usiku tuendeane, mke aendewe, mume amwendee mke wake, kwa sababu ili tendo ni nguo, ni stara, ni stara hili tendo hili. Lakini stara yenyewe hili tendo, kwa sababu mchana tunakuwa na matamanio makali. Nafikiri mchana pamoja tunafunga, hasa wale barobaro, matamanio hamna. Wewe sahaba wa Mtume Muhammad, mchana wa Ramadhani kachemka siku moja, kachemka, tuma mke wake, hebu niangalizie vile viatu pale mvunguni, imeshakuwa sababu pale pale. Anaenda kwa Mtume, ahalaktu ahalaktu, shangamia shangamia, wakaatu mrati, mimi tayari lile jambo nimeshafanya. Mchana wa Ramadhani. Na hata maswali mengi maustadhi wanaoendesha fiki misikitini wanayaona. Yaani mtu anakuuliza swali, shekhe, hivi mle muda kufutari, Allahu akbar, je, nikianza kumfungulia mke wangu inaruhusiwa? Sijui hata unawaza nini. Ni kwamba hili jambo lipo kwenye fikra, kwenye fikra. Sasa hili jambo usiku lifanyike. Tena Allah akasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, patilizieni yale Mwenyezi Mungu alokufardhishieni. Sawa eh? Wanasema maana yake ule usiku unaweza ukampatiliza mke inshallah ikamea mimba ya halali iliyopatikana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hili jambo hili nalo likae vizuri, likiwa halikai vizuri kuna shida. Hili jambo hili kuna baadhi ya dalili, kuna baadhi ya dalili. Sheikh Haidar, nilikuwa nimetumia hapa kidogo sauti hichi, nilikuwa nawashukuru watu ambao mawiki haya wametupa futari, ambao hali zetu Mungu ndo alikuwa anazijua, lakini mimi na Haidar tunajuana wenyewe.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nawashukuru wale watu, sijui ulipata zile amana zimekufikia, jazakallah khair.
Safi safi. Alhamdulillah. Zimenifikia.
Tamam. Sasa hili jambo hili tupeane ilmu ndogo. Ukiona dalili hizi ujue wewe ni muhanga wa jambo hili.
Hizi dalili ukiwa nazo. Dalili ya mwanzo, mtu mwenye maradhi ya sukari. Dalili ya pili, mtu mwenye maradhi ya madonda ya tumbo. Dalili ya tatu, mtu mwenye maradhi ya gout na arthritis, viungo kuumauma. Haya maradhi pamoja na presha kidogo yanamsababisha baba asiwe vizuri. Jambo jingine, kitu kinachoharibu nguvu za kiume, maasi. Maasi, ukiwa unafanya maasi sana unapatwa na jini mahaba. Ukipatwa na jini mahaba, basi unakuwa si mzuri katika tendo hilo. Lakini jambo jingine linalosababisha kuharibu vitu hivi, jamani, umri pia. Yale maneno ya kusema ng'ombe hazeeki maini, sijui ni ya wahenga yale au sijui alitunga Sheikh Abdallah yale maneno, hata sijajua. Lakini bwana Sheikh Haidar alisema ya wahuni. Sijui kasema ya wahuni kwa sababu nimemtaja Sheikh Abdallah hapo, kachomeka haraka haraka naona. Sasa changamoto ya tendo la ndoa, changamoto yake inaanza kuanzia umri wa miaka 36 mpaka miaka 45. Inaanzia hapo changamoto yake. Kwa hiyo alama nyingine au hatari nyingine, kula vitu vitamu sana kupitiliza kwa mwanaume ni shida. Dalili nyingine, kukosa usingizi. Yaani si kukosa, mtu halali. Takiwa mtu apate masaa 7, masaa 9. Mtu analala lisali moja, pia huyu ataharibikiwa one day yes. Lakini pia tatizo lingine linalosababisha uchache wa unywaji maji. Takiwa mwanaume anywe lita 5 cash kwa siku. Lakini pia wanasema wataalamu wa leo, tatizo la nguvu za kiume hivi sasa ni tatizo la kisaikolojia wala si la kibaiolojia. Stress na ukali wa maisha na vurugu zinasababisha pia watu kutokuwa vizuri. Saikolojia inaua. Angalia, mtu mmoja alikuwa anamuita mke wake, uridu kili firash, mama njoo. Yule mwanamke akamwambia, ah, acha kunisumbua sumbua, kijidude chenye hivi kama cha mtoto bwana. Ha, ndio unaambia hivyo? Basi ukishaambiwa hivyo baba, we ushakufa zamani. Lakini pia mwanamke kuwa mtata mtata mkorofi, lakini pia mwanamke kuwa na majini mahaba, lakini pia na mambo yale mabaya yale ya kujichua kwa mikono yetu yanaondosha nguvu za kina baba. Kwa hiyo ili upate nguvu, jitahidi unakula vyakula fresh. Sio kile chakula cha kujaza tumbo utakuwa vizuri. Miongoni mwa chakula fresh, kula ndizi mbivu, kula parachichi, kula asali, kula mbegu za maboga, kula tikiti maji, hasa zile mbegu zake zile. Wewe ambaye si mgonjwa, ukitumia vitu hivi pamoja na asali, inshallah utakuwa well. Kama ushapatwa na haya majanga, nakupa sasa dawa. Na dalili kwamba mimi nishaanza kupatwa na majanga, dalili ni hizi: kufanya jambo lile bila kusikia raha yoyote ile, kufanya jambo lile kuchelewa kufika, kufanya jambo lile kufanya kwa haraka, kufanya jambo lile kwa hali ya kusinzia sinzia, ulegevu mkubwa. Hili ni tatizo kubwa, au kuchoka sana. Na ukilifanya jambo lile hapo hapo usingizi unakushuka, wewe tayari ni mtu wa muhanga. Tuna dawa A na B. Zamani tulitengeneza dawa 6. Dawa ya kwanza katika hizo 6 ni dawa inaitwa DHOOFUL JINSIA. Hii dawa ilitengenezwa zamani. Hii dawa ilivyotengenezwa zamani, Sheikh Abedi, kulikuwa kuna kameramani mmoja akampa jina lake, akawa anamuita Zofu Jinsia. Akawa anamuita Zofu Jinsia. Hii ina miti 13. Ni dawa nzuri ya kuimarisha hilo tendo, inaleta nanashiti, inaleta appetite nzuri, ni dawa nzuri yani in short, ni dawa imekomboa wengi. Dawa ya pili yake ilikuwa inaitwa Inzal. Inzal ni dawa kidogo mtu anachelewa zile safari zake. Dawa yake ya tatu ikawa inaitwa Tawilun. Tawilun ni ile shida ya vijimaumbile vidogo kama huyu ndugu yetu tulomtaja alioambiwa hivyo na mkewe. Hii nayo ni heshima.
Lakini hii tawil si kwamba inakuza yale maumbile vile, yale maumbile yaliyoathirika kwa sababu ya njia nne. Mtu akiwa hajafanya tendo kwa muda mrefu, maumbile yake huwa madogo. Mtu ambaye amejichua, maumbile yake huwa madogo. Mtu ambaye ameogaoga maji baridi kwa muda mrefu, maumbile yake huwa madogo. Na mtu alioshikwa na ngiri pia maumbile yanakuwa madogo. Kwa hiyo akitumia mafuta haya ambao mafuta mengi ndani yake yapo karibia 16, basi anakuwa sawia. Dawa nyingine hii inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Ni dawa imechanganywa vitu hivyo ya unga, shiri na nini na ngano, inamsaidia mtu pia kuongeza nguvu yake. Dawa nyingine inaitwa Maulidatun, hata kama ana shida ya uzazi inamsaidia kuzalisha zile spams. Dawa nyingine inaitwa Nuzulun, kwa ajili ya kuchelewa, lakini pamoja na maumbile yake. Hizi dawa muda mrefu zikafanya vizuri, kina baba wamezifurahia. Lakini kwa rehema ya Mungu tulisafiri safari moja Tanga, hatari, tukapanda mlimani, tukakutana na mti unaitwa mshushu wa mbuzi.
Sasa Mombasa.
Ule mshushu wa mbuzi tukaumix na pakanga, ule mshushu wa mbuzi tukauweka na mvuti na baadhi ya vitu, tukaipata dawa inaitwa Alqawiyul Awwal.
Okay, sawa. Tutakuwa sawa.
Tukaona hii Alqawiyul Awwal ikikutana na hii dawa yetu ya zamani ambayo inaitwa Dhoful Jinsia, zinamsaidia pia mtu mwenye matatizo ya busha, tezi dume aka ngirimaji. Hii Alqawiyul Awwal, yani ukiinywa ina sifa mbili au sifa tatu. Sifa ya mwanzo inaleta appetite, sifa ya pili automatically inamchelewesha mtu, sifa ya tatu inaondosha tezi dume. Tena ina sifa nne. Sifa ya nne inaondosha malaria na typhoid, inaondosha pia homa na machovu katika mwili. Nzuri sana dawa hii, na ukiona hivyo chungu kidogo sana. Lakini pia wakati huo huo, kwa rehema ya Mungu, hii sasa ni dozi A. Dozi B ni Alqawiyul Awwal, lakini kwa ajili ikaja dawa nyingine ita Bilatul Fununi, ukumbi wa fani.
Hapa 20,000 mpaka mtaa.
Hii dhofu inafanya vizuri, lakini ikaja kupigwa bao, ikapikiwa na hii dawa inaitwa Bilatul Fununi.
Hmm? Nalipia kutoka kiwango gani?
Material ya mle yapo humu, afu ikaongezwa na ziada. Bilatul Funun pia ni dawa ya kina baba nzuri kweli kweli.
Nalipia kiwango gani?
Lakini pia hapo hapo ikaongezewa na dawa inaitwa At-Taghyibu.
Hmm?
Angalia maajabu sasa.
Eh?
Umeiona hii mathna wa thulatha wa rubaa pamoja na maulida, dawa zote humu zimo kwenye At-Taghyib na ikaongezewa vitu vyake. Kwa hiyo ni hatari. Namba mbili ni namba mbili kweli kweli. Sasa hatari zaidi, hatari zaidi, kuna dawa hii inaitwa Tawil, ikaongezewa nguvu na mwegea wenyewe, ni dawa inaitwa Al-Kubra. Al-Kubra ambayo yenyewe ina kazi mbili, inakawiza na inakuza maumbile, ni ya kuchua na ni dawa salama. Lakini hapo hapo ikaongezewa na vidonge vinaitwa Azaide. Azaid kwa ajili ya hisia na maumbile, ila dawa yake ya mwisho upande huu B kuna dawa inaitwa Nadhifatun. Hivi ni vidonge ambao baba anakunywa kimoja kila baada ya siku tatu, kwa sababu matatizo ya nguvu za kiume yako kama ifuatavyo. Pia uzito ukiwa mkubwa kuanzia kilo 100, mtu anakosa nguvu, tumbo likawa zito, mtu anakosa nguvu. Lakini masmuma, poison, sumu zikiwa ndani ya mwili muda mrefu, mtu anakosa nguvu, na tatizo la sumu ndo limetujaa. Kwa sababu ukiwa na sumu utasikia dawa inawasaidia wenzio, lakini wewe wapi, mwili ushakuwa chronic. Kwa hiyo lazima utoe sumu. Hichi kidonge kinatoa sumu mwilini. Alama ya kuwa na sumu ni kupata jasho baya. Alama ya kuwa na sumu, mwili unapotea ile nuru, unakuwa kama una makovu makovu uso ule, yani rangi yako haiko fresh. Alama ya kuwa na sumu, hupati ladha sawasawa ya chakula na kukosa usingizi, au usingizi usiokuisha. Lakini pia jini mahaba aweza akachezea hisia zako. Pia dawa hii inamkimbiza huyo mdudu huyo. Dawa safi sana, ukinywa unakuwa mwepesi na inakupa appetite ya kunywa maji. Dawa A, dawa B zimekwisha, lakini hapo katikati kukatokea dawa ipo katikati ya A na B. Hii dawa nzuri sana hii.
Dawa yenyewe inatengenezwa na vitu vya ajabu, vitu vitatu tu. Inatengenezwa na kwato za kondoo, inatengenezwa na ule mkia wa kondoo, afu ndani ya mkia kuna kamfupa kale. Kwa hiyo zile kwato zinapikwa, ni kazi ya siku moja au siku mbili, zinatoa mafuta zile. Alafu ule mkia unachemshwa kwa utaalamu, unatoa mafuta. Alafu ule mfupa katikati unasagwa, unatiwa kwenye yale mafuta, alafu yanaungwa na vitu kama mkaratusi. Dawa inakamilika, inaitwa hurufun. Kazi zake nyingi kweli kweli, ajibu sana. Huyo alonileteaga dawa hii, yeye aliniletea kwa kazi nyingine, lakini mimi nimegundua kazi nyingine. Tumeshafahamiana vizuri. Yeye alikuwa anajua dawa hii kazi yake ni kuweka vizuri maumbile ya kina baba, unene wake kidogo. Kumbe sio hivyo, hii ni dawa ya hisia kweli kweli na kukawiza. Sorry, yeye alikuwa anajua ni dawa ya kukawiza tu, kumbe ni dawa utafikiri umekunywa dawa ndani yake. Kwa hiyo ukiitumia hii dawa utashangaa maajabu. Ilikuwa changamoto yake ni harufu, lakini tumeizibua ile harufu, imepotea, imepotea, imekuwa inanukia sasa. Sasa maajabu yake mengine, kuna wale wenye fangasi za sehemu za siri. Sasa unapaka kote kule, inaziua mara moja fangasi. Na kama una roho nzuri isokuwa nyepesi, ukinywa pia umepata faida ya kutibu madonda ya tumbo fast. Kwa hiyo mafuta ya kondoo ni tiba kweli kweli, tiba ya ajabu kabisa. Kwa hiyo dawa hii ni kupaka tu, ukipaka hii basi umepata power kweli kweli. Kutengenezeka kwake ndo ni shida kweli kweli. Sasa huwezi kuivuna mpaka siku mbili zinaisha au siku tatu, na inatumia siku nzima, ina taklifu. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni muhanga wa matatizo kama haya, na usiku Mungu ashatupa ruhusa, uhilla lakum lailata siyam, basi achukue fungu A na B na hii ya katikati, atumie zote, hazina kuzidi. Anaweza mtu akatumia zote hizi akajistarehesha nafsi yake, na akiona ni nzuri agaie na wenziwe anaowapenda. So matatizo haya yameenea kila upande. Baada ya kuyasema hayo, muda wetu sasa umefika, bado dakika kama mbili hivi tupate kuswali. Tumemaliza, alhamdulillahi rabbil alamina. Lakini kama tumemaliza, tutampa shekhe letu Abdurrahman, pengine kuna chochote atasema kidogo. Kama atakuwa hana, basi tutaomba dua. So Ramadhani hii ikipita hivi hivi, hapana, pengine shekhe atasema kitu. Mpe shekhe wetu maiki. Lakini kabla hajasema chochote, niwakumbushe watizamaji kwamba mtatumia namba hizi kutafuta. Huduma hii ni huduma ya jamii, tumeisema. Tumeisema huduma hii, mtapiga namba hizi inshallah. Lakini sambamba na yote, nisisahau kukukumbusheni kwamba pamoja na Ramadhani tiba zetu zote zinaendelea, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo hazina uthla ni sehemu za afya. Sehemu za tiba huaga hazina muda maalumu, sababu watu muda wote wanaugua, wanaumwa. Kwa hiyo na visomo vyetu pia vile vile vinaendelea. Tunamwomba Mungu atuhifadhi sisi pamoja na nyinyi na atuondoshee maradhi.
Hii ni Mtoro TV.